Na katika mkoa wa Pwani, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir amefungua rasmi mradi wa maji wa sola ya Max wenye thamani ya shilingi milioni 100 katika kituo cha maji cha Mshomoroni huko Junda, eneo bunge la Kisauni. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, gavana huyo amewapongeza wafadhili wa mradi wa Give Power na wa Service Now kwa kusaidia katika kupunguza upungufu wa maji kwenye kaunti ya Mombasa kwa kusambaza takriban kubiki mita 75 za maji kwa angalau watumiaji 30,000. Gavana Nassir amedokeza kuwa kaunti hiyo inapanga kukarabati mtandao wa mabomba ya maji uliopo ili kupunguza hasara ya maji yanayomwagika. Aidha, amesema kuwa ana mpango wa kujenga mitambo ya kusafisha maji shuleni ili kuhakikisha watoto wanaokwenda shule wanapata maji safi ya kunywa.
Swala la maji ni donda sugu na tusingependa kuregelea kuwa we have a deficit of water capacity. We want to look forward working with partners such as Give Power and Service Now and the other partners like Titan to ensure that the agenda for access to clean, potable and safe water to Mombasa residents is realized. Your Excellency, you know that our priority is on last mile connectivity. Having such a farm is closer to that objective because we already have improved on access and availability. Now the next conversation is to see how we can pipe the water to household level.
Hatuwezi kukubali watoto wawe na kiu wakiwa nyumbani, wawe na kiu katika shule pia. Vile tulivyoweza kuanza mpangilio wa chakula kwa watoto wetu ambao wako katika chekechea, hii program hii water purification tunataka tuiweke kuanzia shule za sekondari. Baada ya hapo piping ziweze kwenda katika shule za primary na chekechea, ili hakuna mtoto yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kukosa kwenda katika shule kwa sababu ya uhaba wa maji, na si uhaba wa maji peke yake, lakini maji ambayo mtoto hatoweza kunawa nayo, kunywa na kuweza kusunza kupitia maji hayo.
Kijana wa miaka 18 ameaga dunia huku mwingine mwenye miaka